Mwambie jirani, hivi unajua hivi ulivyo ni kwa sababu hautaki kuomba. Amesikia? Hajasikia. Mwambie jirani, mwambie rafiki, unajua maisha unayoishi ni kwa sababu tu umeamua kutokuomba. Laiti ungeomba, kuna kitu kingetokea, usingeishi haya maisha unayoishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani, hakuna namna Mungu anafanya kitu kwenye maisha yako usipoomba. Haleluya. Wale wanaosemaga Mungu atafanya tu, yani Mungu atanitendea tu. Amesema leteni hoja zenye. Bwana Yesu asifiwe. Tunapeleka hoja kwa kuomba. Haleluya. Tunapeleka hoja kwa kuomba. Hatuendi kwa kulia, tunaenda kwa kuomba. Haleluya. Unapeleka hoja yako ya kuomba, yani kama bungeni, yani Mungu Bwana kama serikali fulani hivi ambayo ipo, unapeleka hoja. Tena anasema hoja sio hoja tu, anasema hoja yenye nguvu. Haleluya. Ukipeleka hoja isiyokuwa na nguvu, Mungu napo hasikii. Haleluya. Ukienda kupeleka hoja ambazo hazina maana, hasikii. Anataka hoja zenye, yani ambayo ukimpelekea Mungu anasema yes, mwanangu hapa hapa mwanangu ndio ile unasema hoja imekubaliwa, malaika wanafanya pa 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 pa. Si unaelewa? Hii serikali iliyoko huko ndio iliyoko mbinguni. Hivi unajua? Unafahamu hicho kitu? Bwana Yesu asifiwe. Na kama huku duniani tuna utaratibu, basi Mungu ni zaidi. Yaani Mungu ana utaratibu. Haleluya. Mungu ana utaratibu, Mungu ana serikali yake ambayo pia inapitiaga mpaka maombi ya watakatifu inapitia. Hii la kijinga weka pembeni, hii liko sawa sawa, hii tutafanya mwakani. Yaani wanachambua namna hii, wanachambua namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie unamjua Petro? Unamjua Petro? Haleluya. Mwambie unamjua Petro yule aliyetembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wa Yesu waliletewa mgonjwa kijana, wakaomba, lakini ile pepo alikumtoka. Wakaondoka, yule baba akaondoka, akaletewa tena, wakaomba, pepo alikutoka. Bwana Yesu asifiwe. Akaomba, pepo alikufanyaje? Yule baba akasema, mbona mimi sielewi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja kwanza leo nimpeleke kwa nani? Kwa mwalimu wao. Haleluya. Haleluya. Akampeleka kwa Yesu. Akasema, Yesu, nimemleta huyu kijana wangu, wanafunzi wako wamemwombea mara nyingi, lakini ili pepo halitaki kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu cha kwanza kaogekea wanafunzi wake, akasema, hivi nyinyi wenye imani haba, hivi nyinyi hichi kizazi, mtakuwa na mimi mpaka lini? Yaani mtatembea na mimi mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Akakemea lile pepo likafanyaje? Likatoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muulize jirani yako jirani, wewe unahisi shida ilikuwa wapi? Anayetolewa pepo au anayetoa pepo? Kwa nini pepo alikutoka kwa wale wanafunzi? Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi kujiuliza hilo swali? Kwa sababu wale wanatembea na Yesu asubuhi, mchana na jioni. Jinsi Yesu anavyotoa pepo na wao wanaona. Jinsi Yesu anavyowaambia kwamba kwa jina langu mtatoa pepo wanaona. Lakini wao wamekemea pepo mara ya kwanza halitoki. Mara ya pili halitoki. Mara ya tatu halitoki. Baba akasema, ngoja tu nimpeleke kwa mwalimu wao. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akakemea tu, we pepo wa kiziwi, wa bubu, mtoke huyu mtoto. Akakemea, pepo likafanyaje? Nikuulize, wewe unahisi shida ilikuwa wapi? Shida kwa anayetolewa pepo au anayetoa pepo? Hakuwa mmoja, walikuwa wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wengi. Sasa kama huyu hana imani, mwingine si alikuwa nayo? Huyu mwingine si alikuwa nayo? Akina Zebedayo walikuwa nayo, akina nani, Petro alikuwa nayo. Kwa nini pepo halikutoka? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma Biblia kuna historia ya wana wa Skewa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, unawajua wana wa Skewa? Tena baba yao alikuwa Myahudi. Bwana Yesu asifiwe.
Akaona kina Paulo anatenda miujiza, wanafufua, wanafanyaje, watu viwete wanatembea, wakasema ha, na Yesu naye akafanya miujiza mingi. Wakasema kumbe na sisi tunaweza. Hii rahisi, hii rahisi, hii rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda, mtu mmoja akaanguka pepo, akaenda, wewe pepo tunakukemea kwa jina, kwa yule Mungu ambaye Paulo anamsemaga, yani tunakukemea, tunakukemea. Bwana Yesu asifiwe. Pepo likamgeukia, likawageukia wale watoto. Walikuwa 7. Bwana Yesu asifiwe. Likawauliza, nyinyi watu, Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, nyinyi ni wana wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, wewe utambulisho wako ni wa nani? Shetani anakutambua kwamba wewe ni mwana wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani shida sio kutoa pepo. Shida ni kwamba una mamlaka iliyo ndani yako ambayo shetani akiangalia anasema hii mamlaka ina uwezo wa kunitoa. Haleluya. Pepo zinauliza, Paulo tunamjua, Yesu tunamjua. We nyinyi mnaotuambia sisi tutoke, nyinyi ni wakina nani? Wana wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani, katika ulimwengu wa roho kuna utambulisho, kuna kitambulisho, kuna identity. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukiingia kwenye anga zingine, kuna mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa anatoa testimony, anasema kuna siku alienda kuhubiri. Alipoenda kuhubiri, yeye ana kawaida akiingia kwenye hoteli yoyote, akifika pale reception waga anashikaga hivi, anaomba, anapamiliki, anafanyaje, anamiliki, anatawala. Maana Biblia imesema popote atakapokanyaga Mungu ametupa, si ndio? Kwa hiyo anatamka pale, anatamka, anatamka, anatamka. Sasa aliingia kwenye hoteli akakuta kuna, ilikuwa ni Arusha, kuna vinyago vinyago nini, akafika pale akabandika mkono akasema, nyinyi vinyago, ninawatisha, ikiwa kama ni roho, ikiwa kama ni mizimu, leo mimi nimeingia mwana wa Mungu hapa, hakuna kazi zozote za kichawi zitakazofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Nayo mizimu ikasema tutakutana baadaye. Haleluya. Tutakutana baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Usiku amelala mida ya saa 8, anaona vile vinyago vimekuja, viko vingi vinamzomea dirishani. Hey, hey, hey. Anaamka, anafuta macho hivi macho. Anasema, hiki ni nini? Naota nini? Hey, hey, hey. Akaamka naye akaanza kufanyaje? Kukemea. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Na kuamurisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka, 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 toka. Vile vile hey, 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 hey. Vinamzomea dirishani, vinamzomea. Akakemea, akakemea, anaona havitikisiki, havikimbii, havifanyi nini. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa siku akaanza kuingia kama uoga, mbona hivi vinyago hivi? Mbona navikemea hivi vinyago au watu wamevaa vinyago? Akasogea dirishani akaviangalia. Akakuta kumbe ni mapepo yamekuja pale. Yanamzomea. Hey, hey. Yaani akikemea wala hayafanyi chochote. Ilibidi baadaye amuulize Mungu, hii ni nini? Haleluya. Mungu akamwambia, ulipoingia hapa, si ulishika hivi vinyago ukaviambia maneno. Sasa uliingia kwenye mamlaka nyingine. Yaani venyewe vilikuwa tumekaa pale vina kazi yake. Wao ukaingilia mamlaka yao. Lazima vije vijue wewe ulitumwa na nani kuja kuviambia kwamba sasa nakutisha, mwana wa Mungu niko hapa, hautaki kufanya chochote. Sasa nafanyaje Mungu? Hapo karibia lisali moja. Nafanyaje? Mungu akasema kitakachoondoa hawa ni damu tu, sio kukemea tena. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwa damu ya Yesu nasafisha hili dirisha. Dirisha safishika. Vile vinyago vikaanza kukimbia, vile vipepo vikaanza kukimbia, vikakimbia vikatoweka. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani, kama huna uhakika na Mungu uliye naye, usiingilie mamlaka za watu. Amekuelewa? Haleluya. Wewe hujawahi kuona mtumishi ameenda kuhubiri anapigwa stroke madhabahuni? Hujawahi kuona mtumishi ameenda kuhubiri anaanguka madhabahuni anakufa? Hujawahi kuona? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesha kuona kuna mtumishi ameenda kuhubiri, amefika, watu wameimba, wameimba, baadaye wameweka Biblia, anafungua neno, anakuta Biblia iko nyeupe. Kila akifungua anaona Biblia nyeupe, andiko alipo.
Kila kifungu, hii Biblia gani tena? Si Biblia yangu. Anafunga, anafunika. Baadaye anafunua, anakuta karatasi nyeupe. Bwana Yesu asifiwe. Ilibidi aseme jamani tusimame, tusimame. Hebu anza kuimba pambio kwanza. Hebu imba kwanza pale. Tumsifu Mungu. Nasikia kumsifu Mungu. Sometimes sio kusikia. Sometimes unakuta vitu vimegoma katika ulimwengu wa roho. Sasa mtu anataka kuona hapa Mungu natokaje? Akasema haya tumsifu Mungu. Haya imba imba, cheza, cheza kwa Yesu, cheza. Na huko anakuja anafunua, anakuta bado Biblia nyeupe. Haleluya. Mwambie jirani yako power over power. Mwambie jirani kama hauna mamlaka, kama hauna uhakika. Na ndio maana wale watu wajanja wajanja sana wa kiroho wakiona pepo limetimka wala hawahangaiki nalo. Wanakaaga tu pembeni, anachukua kibegi chake, huyu anafanyaje? Anaondoka zake. Hataki tabu na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Halafu hii pepo kuanza kumhoji mtu haijaanza leo wala jana. Ilianza kwa wana wa Skewa. Usianze kusema, hey, kwa nini pepo linahoji? Pepo linahoji. Kawaulize wana wa Skewa. Hata Yesu alihoji pepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Skewa walichaniwa nguo, pepo likawalalua, Biblia inasema likawalalua, wakaanza kukimbia. Wengine wakiwa wameumia wanakimbia. Lakini Biblia inasema, ukiendelea kusoma inasema watu wakamjua yule Mungu wa Israeli, wakasema huyu ndiye Mungu, tena kwa kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, jirani, hakikisha jirani, hakikisha ndugu zako, hakikisha ukoo wako wanamjua Mungu wako, tena kwa kutetemeka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama umeokoka na mpaka leo ndugu zako hawajui huyo Mungu wako, hawamuelewi huyo Mungu wako, hawajawahi kumuona, bado una safari ndefu. Haleluya. Mwambie jirani yako bado una safari ndefu. Kwa sababu cha kwanza tukiokoka kwenye familia ndo anaanza kujua fulani kaokoka, fulani ana Mungu, fulani. Hata ikitokea mtu ameumwa, kuna jambo limetokea kwenye familia, wa kwanza kupigiwa, hey, hello, we bwana tunaomba maombi yako. Huku kuna je, leo hii wewe tatizo likitokea kwa unapigiwaga simu kuambiwa bwana tunaomba utuombee? Wagonjwa wakitokea kwenye familia, wewe unapigiwaga simu? Bwana Yesu asifiwe. Unapigiwa simu? Au wewe ndo unakujaga kupata taarifa wa mwisho, tayari mgonjwa kashapelekwa mpaka ICU. Ndio anasema hivi hatujakwambia? Tulimpeleka bwana Muhimbili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikwambie, inatakiwa watu wamjue Mungu wako kiasi ambacho hata mgonjwa anaumwa, baba anapigiwaga simu hapa na familia yangu. Mchungaji, huku kuna mtu mgonjwa hapa anahitaji maombi. Bwana Yesu asifiwe. Baba anasema haya, uko tayari kumpokea Yesu? Mtu ambaye alishamkataa Yesu miaka yetu na umhubiria okoka, anasema mimi nina dini yangu, mimi sitaki. Lakini imefika wakati anasema niko tayari. Uko tayari kuombea? Niko tayari. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Kwenye simu anaongozwa sala ya toba, baada ya lisali moja anafariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani, wewe ni nani anayejua kama unaye Mungu? Au Mungu wako ni wasiri? Unambebelea, unamficha mwenyewe, uko na Mungu wako mwenyewe, unaenda naye tale. Yaani umemficha mwenyewe, yani umemweka, yani umemficha. Watu hawajui kama una Mungu, hawaelewi, umemficha. Bwana Yesu asifiwe. Ifike mahali watu wamjue Mungu tunaye mwabudu. Na ndio maana Elia alisema na ijulikane. Bwana Yesu asifiwe. Simama pale ulipo. Tunakwenda kuomba. Tunakwenda kuomba. Tunakwenda kuomba. Elia alisema na ijulikane kama upo Mungu wa Elia. Yaani jamaa aliomba Mungu, alitafuta Mungu mpaka akaona huyu Mungu ni Mungu wa Elia, yaani Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Sio Mungu wetu, Mungu wake. Na mpaka leo watu wanaomba nasema, shuka Mungu wa Elia na ijulikane, utokee Mungu wa Elia, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Usifikiri ilikuwa kitu rahisi kwamba Mungu ajitambulishe kwamba mimi ni Mungu wa Isaka, ni Mungu wa Ibrahimu, ni Mungu wa Yakobo. Haikuwa kitu rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Ifike mahali waseme wewe na waseme Mungu wa Maryland, Mungu wa Deotira, Mungu wa Mabruki, Mungu wa King Jesus Temple. Yaani Mungu mwenyewe anajitambulisha na kusimama. Haleluya. Yaani Mungu ana utambulisho wake. Ukiwa unasema huko anasema jamani, yuko Mungu wa King Jesus Temple. Yuko Mungu wa King Jesus Temple. Yule Mungu wa King Jesus Temple ni Mungu wa tofauti. Kama leo tunavyosema, hey, yuko Mungu wa Skoani. Hey, prophet alikuwa na Mungu. Ni kwa sababu aliamua kutafuta Mungu mpaka Mungu akawa juu yake, mpaka Mungu watu wakatambua kwamba prophet anaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema ee Bwana Yesu. Ee Bwana Yesu, kwa rehema zako ninakuja kwako. Ninaomba nipe utambulisho. Nipe utambulisho ili watu wakujue wewe Mungu ninayekuabudu. Sitaki kuishi hivi, sitaki kutembea hivi. Ninataka ujitambulishe kwangu kwa rehema zako. Baba ukajitambulishe. Baba ukajitambulishe. Baba ukajitambulishe. Baba ukajitambulishe. Baba ukajitambulishe. Hebu omba pale ulipo. Mwambie Mungu, nataka ukajitambulishe. Nataka ukajitambulishe. Nataka ukajitambulishe. Nataka ukajitambulishe. Nataka ukajitambulishe. Kwenye familia yangu ukajitambulishe. Kwenye kazi yangu ukajitambulishe. Kwenye ndoa ukajitambulishe. Kwenye huduma ukajitambulishe. Ni wakati wako Mungu wa kujitambulisha kwenye maisha yangu. Watu wakiniangalie waseme tunataka Mungu wa mtu huyu. Tunataka Mungu wa mtu huyu, wa dada huyu, wa kaka huyu, wa kijana huyu. Watu wakujue Mungu ninayekuabudu. Watu wakujue Mungu ninayekusema. Watu wakujue Mungu unayeishi. Watu wakujue Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Baba ukajitambulishe. Baba ukajitambulishe. Baba ukajitambulishe. Popote ninapotokea Bwana, watu wajue kwamba ninaye Mungu. Watu wajue kwamba mtumishi wako nimeingia. Watu wajue kwamba yuko Mungu aliye hai. Baba, nikakubebe wewe, nikatembea na wewe popote ninapokwenda. Ishara, miujiza na maajabu vikawe juu yangu Bwana. Watu wakaseme hakika yuko Mungu ambaye mtu huyu anatembea naye. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba ukajitambulishe. We Mungu ambaye ulianzisha huduma hii, ukajitambulishe Bwana, ukajitambulishe Bwana, ukajitambulishe Bwana, ukajitambulishe Bwana, ukajitambulishe Bwana, ukajitambulishe Bwana.
Tunakuomba Roho Mtakatifu ukajitambulishe Nenda ukajitambulishe Bwana.
Pale kwenye kazi yangu, pale ofisini kwangu, watu wakakujue Mungu, watu wakakujue Mungu, watu wakakujue Mungu, watu wakakujue Mungu.
Nenda ukanitambulishe Bwana. Nenda jina lako likaonekane mahali pale Bwana.
Sitaki kuishi kiholela, sitaki kuishi kawaida, sitaki kutembea kawaida.
Nenda kajitambulishe Bwana. Kajitambulishe kwenye ile familia Bwana.
Oh Yesu, ninaomba jitambulishe sasa, jitambulishe sasa.
Kajitambulishe kwenye ile nyumba Bwana. Pita saa hii ukajitambulishe Yehova.
Nipe utambulisho mpya, nipe utambulisho mpya, nipe utambulisho mpya, nipe utambulisho mpya.
Achilia Bwana utambulisho mwingine juu yangu. Na kuomba Bwana asubuhi ya leo, achilia utambulisho mpya ndani yangu e Bwana.
Hey Yesu, nipe utambulisho mpya. Nisifanane nao, nisifanane nao, nisifanane nao.
Tusifanane nao watoto wa mahali hapa e Bwana.
Au kanitambulishe, au kanitambulishe, au kanitangaze.
Nenda kanitambulishe mahali pale e Bwana.
Yesu kanitangaze, Yesu kanitangaze, Yesu kanitangaze, Yesu kanitangaze, Yesu kanitangaze, Yesu kanitangaze.
Nenda katutambulishe mahali pale e Bwana. Tunakuomba asubuhi ya leo Roho Mtakatifu, nenda katutangaze e Bwana kwenye ile biashara Bwana, ukalitangaze.
Ni kweli tuko wengi, ni kweli tuko wengi, lakini Bwana ukanitangaze.
Oh, kwenye ile huduma Bwana, ukalitangaze jina lako.
Ni wakati sasa wa kwenda kunitangaza, wa kwenda kunitambulisha, wa kwenda kunitambulisha, wa kwenda kunitambulisha, wa kwenda kunitambulisha, wa kwenda kunitambulisha.
Oh, kwenye ile familia Bwana, ukalitangaze jina lako. Nenda kanitambulishe mahali pale Bwana. Nenda katambulishe mahali pale Bwana.
Ni kweli tuko dada wengi, ni kweli tuko mama wengi, ni kweli tuko baba wengi.
Nenda kanitambulishe kwenye ule mtaa Bwana.
Ni wakati Yesu wa kwenda kunitambulisha, wa kwenda kunitambulisha, wa kwenda kunitambulisha, wa kwenda kunitambulisha, wa kwenda kunitambulisha.
Oh, nenda kanitambulishe Yesu. Nenda kaitambulishe hiyo huduma Bwana. Nenda katambulishe Bwana ile biashara. Nenda kautambulishe wanamke nilio nao Bwana.
Yesu kanitambulishe, Yesu kanitambulishe, Yesu kanitambulishe, Yesu kanitambulishe, Yesu kanitambulishe.
Nenda kanitambulishe kwenye ile koo Bwana. Nenda kazidi kunitambulisha Bwana.
Kazi yangu kaitambulishe, uwepo wangu utaitambulishe.
Nenda kanitambulishe Bwana, kwa sababu wewe ni utambulisho Adonai.
Baba, nisiwe wa kawaida, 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 nisiwe wa kawaida.
Oh, nisiwe wa kawaida Bwana. Nenda kanitambulishe Bwana Yesu. Nenda katutambulishe Bwana Yesu.
Mashetani yanaponiona, majini yanaponiona, wachawi wanaponiona, oh, mizimu inaponiona, wakajua ya kwamba oh, nimembeba Mungu aliye hai, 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 nimembeba Mungu aliye hai.
Pita katika ile biashara Bwana. Nenda katutambulishe Bwana. Nenda katutambulishe Bwana. Wakajue tumekubeba wewe Bwana. Ikatambue ya kwamba tuna wewe Bwana, uliye juu ya mizimu, uliye juu ya wachawi, uliye juu ya machifu, uliye juu ya waganga. Nenda kajitambulishe Bwana.
Ukanitambulishe Bwana, ukanitambulishe Bwana, ukanitambulishe Bwana, ukanitambulishe Bwana, ukanitambulishe Bwana, ukanitambulishe Bwana, ukanitambulishe Bwana.
Nenda kajitambulishe Bwana. Kwa wale wakuu wako, nenda kajitambulishe. Kwa wale wazee wa mila, nenda kajitambulishe Yesu. Nenda kanitambulishe Bwana.
Nitofautishe Yesu.
Nenda kanitofautishe Bwana.
Nitofautishe Bwana, nitofautishe Bwana, nitambulishe na nguvu zako, nitambulishe na uwepo wako, nitambulishe na matendo yako, nitambulishe na ishara zako.
Nenda kanitambulishe Bwana katikati ya wanawake wengi. Oh, katikati ya watenda kazi wengi. Nenda Bwana kanitambulishe kivingine.
Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa majeshi, Mungu wa majeshi, nitambulishe Bwana, nitambulishe Bwana, nitambulishe Bwana, nitambulishe Bwana.
Nenda Bwana kanitofautishe. Oh, katikati ya watenda kazi mahali hapa. Nenda kanitofautishe Bwana. Nenda kanitofautishe Bwana. Nenda kanitambulishe Bwana. Nenda kanitambulishe Bwana. Nenda kanitambulishe Bwana.
Tambulishe Yesu, nitambulishe Yesu, nitambulishe Yesu.
Oh, tambulisha ile huduma. Tambulisha ile huduma ndani yangu.
Nimechoka kuishi kienyeji, nimechoka kufanana nao, nimechoka kutembea kawaida.
Oh, tambulisha ile huduma ndani yangu. Tambulisha e Bwana.
Ni wakati wako Bwana Yesu wa kunitambulisha katikati ya, katikati ya, katikati ya, katikati ya, katikati ya.
Tambulisha e Bwana. Nenda kanitambulishe Bwana. Imetosha kukaa mahali pamoja. Imetosha Bwana kufanana nao. Nenda kanitambulishe Bwana.
Baba ukanitambulishe, Baba ukanitambulishe, Baba ukanitambulishe, Baba ukanitambulishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nenda kanitofautishe. Nenda kanitofautishe. Oh, katikati ya wale wafanyabiashara. Nenda kanitofautishe Bwana. Nenda kanitambulishe Bwana katikati ya ile nyumba niliolewa.
Nitambulishe Bwana Yesu, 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 nitambulishe Bwana Yesu.
Ni kweli ni wengi wameolewa mahali pale. Nenda kanitambulishe Bwana ya kwamba mimi ni wa tofauti, ya kwamba mimi ni wa tofauti, ni kinyume na walioolewa mahali pale, ni kinyume wanaoishi kinyume mahali pale.
Ninakutaka wewe Bwana, ninaomba utambulisho wako, ninaomba utambulisho wako, ninaomba utambulisho wako, ninaomba utambulisho wako.
Nenda kanitambulishe Bwana. Nenda kanitambulishe Bwana. Oh, nenda kanitambulishe.
Ukanitambulishe Bwana, kazi yangu ukaitambulishe, kila kitu changu ukakitambulishe, watu wakajua uko Mungu ambaye unatembea na wanadamu, ambaye unatembea na wanadamu, ambaye unatembea na wanadamu.
Kanitambulishe Bwana. Kanitambulishe Bwana. Nenda kanitofautishe. Nenda kanitofautishe. Nenda kanitofautishe. Wewe uinuaye wanyonge, wewe utendaye ya kutisha, wewe ufanyaye ya kutisha.
Ikasaka ya makoti ya Masaya, ikotaya masetere bokoti ya basa, ikotaya bakori ya masa, itaya masete yekeshetere, oyanana masaka ya basa, oyanana makori ya basa, oyanana makori ya basa, ikosata ya makori, ikosata ya makori, ikota ya basete, yakota masaka ya makori, ikoria bashetere bokori, ikaria makori ya masaya, oyanana masata ya ikota masata ya makori, ikota masata ya makori, ikoria mashetere bokori, yakota bakori ya masaya, oyandana masata ya makori, yakoria makori ya basata ya, ikosata ya basea, ikota ya basata ya ba, ikoshandana makoria, ikoshandana makoria, ikoshandana makoria, ikoshandana makoria, ikoshandana makoria, ikoshandana makoria, ikoshanda makoria, ikoshanda makoria, ikoshanda makoria, ikatabasetere bokori.
Nenda kanitambulishe Bwana. Nenda kanitambulishe Bwana. Nenda kanitambulishe Bwana. Kaitambulishe ile huduma Bwana uliyoiweka ndani yangu. Ni wakati wa kwenda kuitambulisha ile huduma Bwana, ile huduma Bwana uliyoiweka ndani yangu. Nenda katambulishe Bwana. Nenda katambulishe Bwana ile nafasi ulionipa. Ni wakati wa kuitambulisha, ni wakati wa kuitambulisha. Nenda kanitambulishe Bwana. Nenda kanitambulishe Bwana. Na kusihi Bwana wangu, ni wakati wa utambulisho wako, ni wakati wa utambulisho wako. Oh, nenda kanitambulishe Bwana. Nenda kanitambulishe Bwana. Kanitambulishe kwa yule mume ya kwamba mimi ni chombo chako. Nenda kanitambulishe Bwana. Naomba ukanitambulishe. Naomba ukanitambulishe Bwana. Oh, kwenye ule mji niliozaliwa. Nenda kanitambulishe. Kanitambulishe kwenye ule mtaa. Nenda kanitambulishe Bwana. Nenda kanitambulishe Bwana. Nenda kanitambulishe. Naomba utambulisho wako Bwana. Nenda kanifanye kuwa wa tofauti katika wanawake walioolewa katika ile nyumba. Oh, katika ule uzao wa yule mwanamke. Kanifanye kuwa mtu wa tofauti Bwana. Nenda kanifanye kuwa mwanamke wa tofauti.
Mwambie Bwana atakutambulisha kwenye familia, kwenye ukoo wako.
Nenda kanifanye kuwa mwanamke wa tofauti. Nenda kanitambulishe Bwana.
Yesu akajitambulishe, Yesu akajitambulishe kwenye mtaa unaoishi, Yesu akajitambulishe kwenye ofisi unayofanyia kazi, kwenye biashara, Yesu akajitambulishe, Yesu akajitambulishe, Yesu akajitambulishe, Yesu akajitambulishe, Yesu akajitambulishe, Yesu akajitambulishe kwa jina la Yesu.
Ni kweli kuna wanawake wengi. Ni kweli kuna wanawake wengi. Ni kweli kuna wanawake wengi. Nenda kanitofautishe Yehova. Nenda kanitofautishe nao Yehova. Wewe uliyemtofautisha Bwana Dorcas katikati ya wanawake wengi Bwana. Nenda kajitambulishe kwangu kwa utambulisho wako, kwa utambulisho wako. Naomba ukajitambulishe. Amen. Asante Yesu.
Nyakati zote Mungu alikuwa akijitambulisha, sio kwa maelezo tu, alikuwa akifanya ishara, miujiza na maajabu. Ndio watu wanajua ya kwamba yuko Mungu. Hata kwa Farao alijitambulisha kwa ishara nyingi, mpaka Farao akaamua kuwaruhusu wana wa Israeli. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa ishara, wewe ni Mungu wa maajabu, wewe ni Mungu wa matendo makuu. Baba, ninaomba ishara zile ulizosema kwamba ishara hizi zitaambatana na wale waniaminio.
Baba, ninaomba ishara zile ulizosema kwamba ishara hizi zitaambatana na wale.
Bwana Yesu, ninaomba ishara kuanzia kwenye familia yangu, kuanzia kwenye kanisa, kuanzia kwenye kazi, kwenye biashara, kila eneo la maisha yangu.
Bwana Yesu, ninaomba ishara kuanzia kwenye familia yangu, kuanzia kwenye kanisa, kuanzia kwenye kazi, kwenye biashara, kila eneo la maisha yangu.
Naomba ishara zako, naomba maajabu yako, naomba matendo yako kwa jina la Yesu.
Naomba ishara zako, naomba maajabu yako, naomba matendo yako Bwana, kwa jina la Yesu.
Hebu omba ishara kwa ajili ya kanisa.
Naomba ishara zako e Bwana.
Mwambie Mungu akajitambulishe kwa ishara na miujiza na ishara na matendo makuu.
Achilia ishara zako mahali hapa e Bwana, kwa yale matendo makuu e Bwana, Nenda kajitambulishe kwa yale magonjwa yaliyoshindikana.
Pale kazini akajitambulishe kwa ishara, Yesu amejitambulisha kwa ishara. Mwambie Yesu, jitambulishe kwa ishara.
Nenda kajitambulishe Bwana.
Jitambulishe kwa ishara.
Nenda kajitambulishe Bwana kwenye huduma ya mahali hapa Bwana.
Jitambulishe kwa ishara. Jitambulishe kwa ishara. Ni kweli nimeshawaambia watu ya kwamba ninaye Mungu, lakini hawamuoni, lakini hawamwamini.
Nenda kajitambulishe kwa ishara ya yale maswali yaliyoshindikana, e Bwana. Nenda kajitambulishe Bwana.
Bwana Yesu, ni wakati wa kutenda miujiza, wa kutenda ishara nyingi, wa kuponya waliokuwa wagonjwa, wa kuokoa watu.
Kajitambulishe kwenye huduma hii Bwana, kwenye yale magonjwa yaliyoshindikana. Nenda kajitambulishe. Nenda kajitambulishe.
Bwana Yesu, ninaomba fanya jambo jipya, fanya ishara nyingi, fanya miujiza mingi, fanya maajabu Bwana.
Nenda kajitambulishe. Pita Bwana. Bwana kaachilie ishara zako. Nenda kaachilie miujiza yako katikati ya wanawake wengi Bwana.
Tunaomba jitambulishe King Jesus Temple. King Jesus Temple, tunaalika ishara.
Ishara zako zikafuatane nami. Oh, ishara zako Bwana zikaambatane mahali hapa.
Umesema tu wale waaminio, wale wote watakaokuamini, ishara itakuwa sehemu ya maisha yao.
Roho Mtakatifu, oh, ishara zako Bwana, ile miujiza yako, achilia ishara Bwana ya kuponya kansa mahali hapa, ya kuachilia majibu ya yale mataifa yaliyokosa amani Bwana.
Ziko wapi ishara zako? Yako wapi maajabu yako? Yako wapi matendo yako? Bwana Yesu, ninaomba achilia ishara na miujiza, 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 achilia ishara na miujiza.
Mahali hapa Bwana kaweke ishara, kaweke miujiza mahali hapa yaliyoshindikana kwenye mataifa mbalimbali.
Tunataka tukuone, watu wengine wakuone kwa ishara na miujiza, sio kwa maneno tu Bwana.
Mahali hapa Bwana yakawe majibu, yakawe ni wakati wa kupata majibu yao, ukawe ni wakati wa kupata majibu yao kwenye yale mambo yaliyoshindikana Bwana, katika yale mambo yaliyoshindikana Bwana, mahali hapa, mahali hapa, mahali hapa, ishara zako Bwana zikafuatane nao, miujiza yako Bwana ikaambatane na huduma ya mahali hapa.
Ni wakati wa kutokea, ni wakati wa kutokea. Hata kwa Farao ulifanya ishara, ishara zilikuwa nyingi mpaka Farao akasema, watu hao tuache waende kumwabudu Mungu wao. Bwana, tunaomba ishara. Tumekuamini wewe Yesu, lakini hatuoni ishara zako, hatuoni maajabu yako. Kwenye kazi hatuoni ishara, kwenye biashara hatuoni ishara, kwenye huduma hatuoni ishara. Uko wapi Mungu wetu? Wewe ishara na miujiza, wewe matendo makuu, wewe Mungu utendaye mambo ya kuogofya kama nini.
Oh, tunaomba ishara zako na miujiza yako. Oh, kwenye ile biashara Bwana, tunaomba miujiza yako Bwana, tunaomba ishara zako Bwana.
Tunaomba Bwana tokea, tunaomba Bwana tokea, tunaomba Bwana tokea, tunaomba Bwana tokea.
Oh, tokea wakati huu Bwana, tokea wakati huu Bwana, tokea majira haya Bwana, dhihirika wakati huu, onekana wakati huu, maana wewe ni Mungu wa ishara na maajabu, maana wewe ni Mungu wa ishara na maajabu.
Oh, ishara zako Bwana, oh, maajabu yako Bwana, oh, matendo yako Bwana. Yesu, tunaomba ishara zako, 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 tunaomba ishara zako.
Oh, onekana wakati huu Bwana. Oh, dhihirisha wakati huu Bwana.
Usinyamaze kimya Bwana, usinyamaze kimya Bwana, usinyamaze kimya Bwana, usinyamaze kimya Bwana, usinyamaze kimya Bwana.
Ni mwaka wa madhihiriko, ni mwaka wa madhihiriko Bwana. Nenda kadhihirishe Bwana, nenda kadhihirike Bwana, nenda kaonekane wewe Bwana, nenda kaonekane wewe Mungu wa ishara na maajabu.
Oh, kwenye kazi, kwenye kila kitu tunachofanya Baba, kwenye eneo tunaloishi, tunaomba ishara na miujiza, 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 tunaomba ishara na miujiza.
Wewe ni Mungu wa ishara na maajabu. Oh, katikati ya wale wanawake Bwana uliowabebesha huduma. Oh, kama iliyo
Achilia miujiza Bwana, achilia ishara Bwana, achilia nguvu zako Bwana, tukatende mambo makubwa, maana umesema wote watakao kuamini watatenda zaidi ya yale uliyoyatenda. Ziko wapi ishara zako Bwana? Yako wapi maajabu yako Bwana? Iko wapi matendo makubwa Bwana? Baba, tunakuita asubuhi ya leo, onekana Mungu wetu, onekana Bwana wetu.
onekane Bwana, onekana e Bwana, onekana e Bwana, onekana e Bwana.
Tumechoka kuwa kawaida, tumechoka kudharauliwa, tumechoka kushushwa, tumechoka kuonekana tufai, tumechoka kuonekana wa kawaida, tumechoka kuonekana ni watu ambao tunasaidiwa.
Dhihirika na ishara zako, dhihirika na ishara zako. Onekana Bwana na maajabu yako, onekana Bwana. Ni mwaka wa kumiliki na kutawala, ni mwaka wa kumiliki na kutawala.
Ziko wapi ishara zako? Yako wapi maajabu yako? Yako wapi matendo yako?
Nenda kadhihirike Bwana, nenda kaonekane Bwana.
Oh Mungu, uko wapi? Oh Mungu, uko wapi? Oh Mungu, uko wapi?
Oh, wanauliza watu wale, wanauliza wale majirani, wanauliza wale ndugu, wanauliza wale marafiki, wanauliza wale jamaa, wanasema yuko wapi Mungu wao?
Hata kwa Musa ulitenda kwa ishara, hata kwa Elia ulitenda kwa ishara, hata kwa Yakobo ulitenda kwa ishara, hata kwa Elisha ulitenda kwa ishara. Makosa pale bako wanamdharau Mungu kwa sababu hajaona ishara, kwa sababu hajaziona ishara, kwa sababu hajaziona ishara, kwa sababu hajaziona ishara.
Wanasema yuko wapi Mungu wao? Nenda kadhihirike Bwana, nenda kaonekane Bwana. Oh, nenda kaonekane Bwana, kwa sababu wanauliza, wanasema yuko wapi yule Mungu Bwana?
Baba, tokea na nguvu zako, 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 tokea na maajabu yako.
Wanasema yuko wapi yule Mungu ninayekutaja mahali pale? Oh, na ishara zako Bwana, na uweza wako Bwana. Oh, nenda kadhihirike Bwana, nenda katokee Bwana, kaonekane na ishara zako, kaonekane na nguvu zako, kaonekane na uweza wako. Wanauliza wale majirani, wanasema yuko wapi huyu Mungu wa huyu mwanamke Bwana?
Watu wanatudharau Bwana kwa sababu hawaoni maajabu, kwa sababu hawaoni ishara, kwa sababu hawaoni matendo makuu.
Wanauliza wale wanawake, wanauliza wale ndugu, wanauliza wale majamaa, wanasema yuko wapi?
Wanasema yuko wapi Mungu wao? Wanasema yuko wapi Mungu wao?
Wanaulizana asubuhi, wanaulizana mchana, wanaulizana jioni, wanapokusanyana Wanaulizana habari zako kwangu, wanaulizana habari zako kwangu, wanapokusanyana Bwana, wanapoitana Bwana, wanaulizana.
Wanasema yuko wapi Mungu wao? Baba, tokea Bwana, fanya mambo makubwa, onekana Onekana Mungu wa Isaka, onekana Mungu wa Yakobo, onekana Mungu mwenye nguvu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Nenda Bwana kadhihirike, nenda Bwana kaonekane, kaonekane na nguvu zako, kaonekane na ishara zako. Oh, kwenye ile huduma Bwana, nenda kadhihirike kwenye ile huduma, nenda kadhihirike kwenye ile biashara, nenda kaonekane, maana ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Baba dhihirika, Baba tokea, Baba onekana, Mungu jifunue na ishara na miujiza, wakakuone.
Ukiwa upande wangu, ni nani atakayekuwa juu yangu? Ukiwa pamoja nami Bwana, ni nani atakuwa kuwa pamoja nami?
Mungu tunayekuabudu. Asante Bwana Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Ni nani atakayekuwa kinyume nami? Asante Bwana Yesu. Nenda kaonekane Bwana, nenda kaonekane Bwana, na ule uweza na ile nguvu yako. Nenda kaonekane, nenda kadhihirike Bwana, sawa sawa na neno lako uliloliachilia 20 na 25.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema ye Bwana Yesu, popote nitakapokuwa, popote nitakapoonekana, acha Mungu ukawe Mungu wao.
Yesu, popote nitakapokuwa, popote nitakapoonekana, acha Mungu ukawe Mungu wao.
Hujaelewa? Sema ye Bwana Yesu, popote nitakapokanyaga, popote nitakapokwenda, popote nitakapoonekana, acha wewe Mungu ukawe Mungu wao, ukawe Mungu wao.
Asante Yesu. Bwana Yesu, popote nitakapokanyaga, popote nitakapokwenda, popote nitakapoonekana, acha wewe Mungu ukawe Mungu wao, ukawe Mungu wao.
Wakaseme wewe Mungu ndio tunataka kukuabudu, wakakuabudu wewe Mungu, wakajitambulisha wewe mwenyewe, wakaacha miungu yao wakakufuate wewe Mungu, wakaacha miungu yao wakakufuate wewe Mungu.
Wakaseme yule Mungu tunamtaka kuabudu, wakakuabudu wewe.
Hebu mwambie Bwana popote unapokuwa, kwa sababu umembeba Mungu ndani, popote unapokwenda, wewe Mungu kama Mungu wao, iwe ni ofisini, iwe ni kazini, iwe popote unapokwenda, kwenye familia, Mungu wako akawe Mungu wao, Mungu wako akawe Mungu wao.
Yesu, Yesu, nakuomba e Bwana, popote nitakapokanyaga mimi Mary popote nitakapokanyaga, popote nitakapokaa, popote nitakapotembea, oh, popote, popote, popote nitakapokuwepo mimi Mary Langi, Mungu wangu kawe Mungu wao, kwenye ile familia Bwana, kwenye ile nyumba Bwana, oh, kwenye ile koo, oh, kwenye ile huduma, oh, kwenye ile biashara, oh, kwenye yale matokeo Bwana ukawe Mungu wao.
Popote unapokwenda, wakatake kuabudu Mungu wako, wakaseme Mungu wako ndo Mungu wao, wakatangaze kwamba Mungu wako ndo Mungu wao, wakatangaze, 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 wakaseme Mungu wao, Mungu wako ndo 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 Mungu wao. Mungu akapakaze, Mungu akajitangaze, Mungu akajitangaze kwa sababu ya ishara, kwa sababu ya maajabu, kwa sababu ya matendo makuu.
Nenda kajitangaze wewe Bwana, nenda kajitangaze wewe Bwana, kwa wale wanawake kwenye ule mtaa, nenda kajitangaze wewe, nenda kajitangaze, kajitangaze Bwana, jina lako likajitangaze, jina lako likajitangaze, tukakuone wewe Bwana, tukakuone wewe Bwana, ukawe Mungu wao, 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 ukawe wewe Mungu wao, ukawe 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 Mungu wao.
Mungu ukajitangaze, Mungu ukajitangaze, Mungu ukajitangaze, Mungu ukajitangaze. Oh, Mungu ukajitangaze. Mungu ukajitangaze. Mungu ukajitangaze kwa jina la Yesu. Wakakuabudu we Mungu, wakakupate we Mungu, wakakutake we Mungu. Haijalishi ni wapi, popote napoonekana, wakakutake we Mungu, wakaseme we Mungu ndiye Mungu anayekutamani, ndiye Mungu anayekutaka, ndiye Mungu anayekutaka, ndiye Mungu anayekutaka, ndiye Mungu anayekutaka. Asante Bwana Yesu, kwa kuwa utakwenda kuonekana, kwa kuwa utakwenda kujitambulisha, kwa kuwa watu wataenda kukujua, kwa kuwa Mungu watu wataenda kukutambua.
Chochote Bwana kinachokutambulisha wewe, chochote Bwana kinachokutambulisha, oh, kupitia mavazi yangu Bwana, mahali popote nitakapokuwepo, Bwana, Bwana, nikafanyike kuwa mfano, nikafanyike kuwa mfano, nikafanyike kuwa mfano wa kuigwa katikati ya wanawake wengi waliokimbia Bwana makusudi yao, nikafanyike utambulisho, nikafanyike utambulisho, ukafanyike Mungu kwao, ukafanyike Mungu kwao, kwa wale mabinti Bwana, kwa wale majirani Bwana, ukafanyike kuwa Mungu wao.
Oh, miungu yote itanyamaza kimya, miungu yote itanyamaza kimya, mashetani yote yatanyamaza kimya, roho zote zinanyamaza kimya, miungu yao yote inayoabudiwa itanyamaza kimya. Wewe Mungu utainuliwa popote unapokuwa, wewe Mungu utainuliwa popote unapokuwa, wewe Mungu utainuliwa popote unapokuwa. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Mungu, asante Mungu wa majeshi, asante Bwana mabwana, asante Mungu mwenye uweza, asante Jehova Nisi, asante Mungu wetu, asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu.
Asante Bwana Yesu.